Masharti kuzingatiwa.
Saa 24, siku 7 za wiki. Hili ni chaguo pekee. Radio 5.
Radio 5.
Sawa, tumewasikiliza wale wanatupa nguvu hapa na tunaendelea na mgeni wetu. Naamini kuna mawili matatu nayapata hapa, na tukasema tukirejea sasa tutakwenda kuangalia sasa usahihi, matumizi sahihi ya dawa kwa mwananchi ambaye anakwenda kupatiwa maelekezo kabisa na daktari kwamba mchana utumie A B C D, lakini yeye anavusha au anajisahau na mambo mengine kama hayo. Kwa wananchi kidogo tuwafahamishe kwenye hilo la usahihi wa dawa.
Sawa. Kwa upande wa mwananchi, yeye wajibu wake unaanzia pale ambapo amepewa maelekezo na mfamasia. Kwa maana anayetoa dawa anakuwa ni mkalimani. Sawa? Kile kilichoandikwa na daktari hata ukimpa mgonjwa, maana unaweza kupewa cheti hapo hata usielewe kimeandikwa nini.
Usielewe.
Kwa mfano
Hapo hapo kwanza, kwa nini ile lugha huwa inaandikwa hivi?
Ni lazima wawe na maandishi yale.
Yaani ni kodi yenu tu mnataka mjue nyie tu ama mnatuficha vitu? Kwa sababu moja ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, daktari anaweza akaandika pita pita huko.
Charaza mcharaza.
Yaani unaweza ukawa unajiona mjanja, unajua jua kusoma, lakini bwana ukifika kule daktari anakoroga hapo, akimpelekea huyu jamaa mfamasia, aisee ameelewa ni kitu gani kinatakiwa.
Pagumu. Ameelewa.
Sasa nia yenu hasa huwa ni nini?
mbali na mambo mengine, kwa maana ya tunasema confidential, tunasema usiri, si ndio? Kuna usiri wa taarifa za mgonjwa, sio kila mtu aweze kuzifahamu, si ndio?
Yeah.
Lakini pia sio sababu halisi ya kusema kwa nini kunakuwa na miandiko ya namna ile.
Ila na faida zake.
Yes. Dawa zetu sasa
Faida kwa nani sasa? Kwa mimi mgonjwa ama kwa nani?
Ndo usiri.
twende vizuri. Ni ndio maana nimesema haina faida za moja kwa moja, kwa maana ya hiyo nilichokwambia, na wala si justify kwamba kuandika vibaya ndiko ni sahihi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapana. Ni hivi, majina ya dawa ni kama ni majina ambayo mengi yametokana na Kilatini.
Yeah.
Sawa? Ni lugha ya Kilatini.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo mara nyingi kama hukusoma masomo ya science, particularly issues za biology na chemistry, ni vigumu sana wewe kutambua nini kilichoandikwa. Aidha kuna mengine ambayo yana majina ya kibiashara, unaweza ukaona pale imeandikwa Panado, naye ukaamua ukasema Panado, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini mengine yanatamkika, ukiona hii ni paracetamol, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mtu akikuandikia hivi unaweza kuona, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa uandishi wa mwandiko ule, kila mtu ana mwandiko wake. Kuna watu wanaandika vizuri kabisa, mtu yoyote anaweza kusoma, sawa eh?
Yeah.
Na kuna watu hawajabarikiwa miandiko mizuri wana miandiko mibaya na miandiko ambayo haisomeki, lakini sisi kwa sababu tunazijua kodi kwamba kikiandikwa hichi hichi ni kitu fulani, ni kitu fulani, lakini sasa madhara ya hicho mnachokizungumza ni nini?
Mm-hmm. Yeah. Unaelewa?
Madhara ya mwandiko mbaya, madhara ya kuandika vibaya ni madhara ya kupelekea tunasema kitu kinaitwa medication errors. Yani kunakuwa na makosa ya kimatibabu,
Unaweza ukapewa dawa ambayo sio yenyewe.
Sio yenyewe.
ukapewa mgonjwa akapewa dawa ambayo sio yenyewe.
Yeah.
Kwa kama kuna daktari ambaye anaandika kwa makusudi vibaya,
Vibaya akijua kwamba ni anatembea kwenye mtiririko wa udaktari.
akiwa anateleka kwenye mtiririko, tunamuomba aandike vizuri, maana ili watu waende wakatafsiri vizuri. Wewe unasema mfamasia anaweza akatafsiri, lakini wakati mwingine tafsiri inaweza ikawa tofauti, si ndio? Hata mkalimani pia anaweza akaenda opposite, akaenda kinyume na kile kilicho alichokuwa anatamka yule mtu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naye mfamasia naye anaweza akatafsiri tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho tunasisitiza na tunawaomba madaktari nchi nzima waandike miandiko mizuri, na kama basi unaona mwandiko wako usome, basi jitahidi unapoandika dawa, kwa sababu ndio eneo tunasema sisi la muhimu, very sensitive.
Yeah. Yeah.
Basi hakikisha unakuwa na umakini, uandike vizuri, dozi zionekane vizuri, ili kumrahisishia yule anayekwenda kutafsiri.
Yeah.
Sasa ndo tunarudi kwenye ile dhana ya kwamba mfamasia anakuwa mkalimani.
Ndio.
Kwa mgonjwa. Sasa anatafsiri kile cheti kilichoandikwa kwenda kwa nani?
Mm. Ndio.
Kwa mgonjwa.
Mgonjwa.
Sawa.
Ndio.
Kwa hapo sasa kuna dawa ambazo zinatumika mara moja kwa siku, kwa maana ya ndani ya masaa 24.
Mhm.
Ukisema tu mara moja kwa siku, ni maana yake ni ndani ya masaa 24 atatumia
Mm. Dawa moja.
mara moja tu, either vidonge viwili au kaandikiwa kimoja au ameambiwa ya kupaka apake mara moja, ni mara moja tu ndani ya masaa 24.
Mara moja kwa siku. Yeah. Mm.
Kwa kama ukianza saa 4 asubuhi utapaka tena saa 4 asubuhi kesho.
Ndio.
Sawa. Na kuna namna unasema atumie mara mbili kwa siku, si ndio?
Mm.
Ndio nasema hii tumia mara mbili kutwa.
Yeah. Mm.
Kutwa mara mbili, kutwa mara mbili.
Mm.
Mtu mimi naweza nikanywa sasa hivi, baada ya nusu saa nikanywa tena.
Mm.
Lakini maana halisi ya kutwa mara mbili, sawa, ni kila baada ya masaa 12.
Mm.
Unachukua masaa 24 yale unagawanya kwa mbili.
Mm. Mm. Kwa hiyo inatakiwa kama umeambiwa unywe mara mbili kwa siku, inatakiwa uanze asubuhi saa 12 na saa 12 ya jioni.
Yes. Yeah, saa 12 asubuhi, 12 jioni. Au saa 1 asubuhi, saa 1 jioni. Yaani hakikisha unapoanza ndio ile baada ya masaa 12 unarudia.
Unamwani pale. Yeah.
Umeona?
Mm.
Na ukiambiwa kutwa mara tatu, tunachukua masaa 24 tunayagawanya kwa tatu, ambayo tunapata masaa 8.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfamasia anapaswa kumwambia mgonjwa, kumtafsiria sasa kwamba dawa hii utatumia kila baada ya masaa 8.
Mm. Ndio.
Lakini kwa kumsaidia mnaweza mkakubaliana.
Mm. Mm.
Sasa masaa 8 yako wewe unaona ni yepi utakuwa vizuri.
Mm.
Mwingine anasema mimi nikianza saa 1 asubuhi au saa 12 asubuhi mpaka saa 8 naweza nikarudia.
Mm. Mm.
Halafu nikaja nikarudia tena saa 4 usiku, halafu nikaja nikarudia tena saa 12 asubuhi, kila baada ya masaa 8.
Mm. Yeah.
Mwingine anasema hapana, mimi nataka nianze saa 4 asubuhi.
Mm.
Saa 4 asubuhi maana yake masaa 12 yatanipeleka mpaka saa 4, masaa 8 yatanipeleka mpaka saa 12 jioni.
Mm. Yeah.
Nitahitajika tena niamke saa 8 usiku. Sema hapana, utaweza kuamka kweli saa 8 usiku? Tunadanganyana, si ndio?
Yeah.
Basi wewe anza saa 8. Saa 8 baada ya masaa 8 utarudia saa 4 usiku.
Mm.
Saa 4 usiku utarudia saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Hiyo si inawezekana? Yes, hiyo inawezekana. Tumeingia makubaliano kati ya mfamasia na mgonjwa, na mgonjwa anaenda sasa kwenda kwenye wajibu wake wa matumizi ya nini? Ya dawa.
Dada. Kwa hiyo kwa mgonjwa asipoyazingatia hayo, nini ambacho kinaweza labda kikamkuta?
Sasa
Madhara ya moja kwa moja.
Yeah.
madhara ya moja kwa moja. Sasa tunarudi pale pale
Mm.
kwenye vile vile vitu.
Mm.
Nitarudia vile vitu tunasema 5 rights za mgonjwa, haki 5 za mgonjwa.
Mm. Mm.
Si ndio? Tulizungumzia kuhusu kwamba kuwe usahihi, zile vitu sahihi vitano kwa mgonjwa.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Tutasema kwamba kitu cha kwanza awe ni mgonjwa sahihi.
Mhm.
Sawa.
Ndio.
Kwa dawa tulizompa yule mgonjwa hatakiwi kwenda kutumia kumpa mtu mwingine.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu haijulikani yule mtu ana tatizo gani na hajapimwa.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Kwa anapompa yule mtu inaweza ikatokea madhara. Sawa? Na dawa unapoandikiwa na daktari pia zinakuwa zimeendana na vipimo.
Mm.
Sawa? Kuna mwingine wakiangalia wanaona huyu figo zake hazifanyi kazi vizuri huyu, tukimpa dawa X, si ndio?
Mm. Zitamletea madhara.
Zitamletea matatizo, si ndio? Tunampa dawa fulani. Kwa sasa unaweza kawa wewe umeonekana figo zako ziko vizuri, unapewa dawa ambazo zinaweza zikamsababishia madhara mtu mwenye matatizo ya figo. Ukienda kumpa jirani yako, jirani yako ana matatizo ya figo.
Watu wanaombana dawa zile nani zako kubakiza.
Sawa? Sawa, maana yake ni nini?
Eh.
Sumu zitakaa mwilini na huyo mtu anaweza kupoteza maisha.
Yeah.
Huyo kwa ndio maana tunasema kuhusu huyo mgonjwa sahihi.
Eh. Mm.
Kwa mtu msitumie dawa za mtu aliandikiwa. Lakini dawa iwe sahihi.
Ndio.
Si ndio? Usije ukafika kule utakapoziweka dawa zako, angalia usichanganye.
Mm.
Labda kuna dawa zingine ulikuwa unatumia usije ukazichanganya. Na useme ili usaidiwe kwamba ni dawa zingine natumia, kwa hiyo naweza nizifanyeje?
Mm.
Si ndio?
Ah, yeah.
Namna ya kuzitenganisha, namna ya kuweka. Kuna mwingine anaweza akachanganya dawa ya kunywa asubuhi akanywa mchana.
Mm, akanywa mchana.
Sasa unaweza ukaona kuna dawa ambazo zinaweza kusema zinasababisha mtu akojoe sana, si ndio?
Yeah.
Wewe au zinasababisha usingizi tufanye, si ndio?
Yeah. Mm, yeah.
Na wewe ni dereva, si ndio?
Mm.
Wewe unakwambia ukunywa usiku wakati haufanyi kazi au ni una operate machine, usikunywe usiku tu, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili ukilala vizuri, ukiamka unaendelea na shughuli zako.
Yeah. Yeah.
Wewe umekunywa
Asubuhi au mchana.
Asubuhi, afu unaenda kazini, si utasinzia? Kama unaendesha daladala nini, utaua watu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima uhakikishe sisi dawa tunazokupa hizo ziwe sahihi, lakini dozi yake iwe sahihi, si ndio?
Yeah.
Kama mgonjwa anatakiwa kunywa vidonge viwili, mwelekeze akanywe vidonge viwili na kule akatumia vidonge viwili. Asije akaona mbona maumivu haya hayaishi akaongeza dozi. Itamletea madhara, kwa sababu dawa zile zipo zimepigiwa mahesabu kulingana na mwili wa binadamu unavyofanya kazi.
Ndio.
Ukizidisha mwili utashindwa kuzitoa hizo dawa na itageuka kuwa sumu. Lakini muda, sawa, umeambiwa unywe kila baada, kama tulivyokubaliana, kila baada ya masaa 8 uweze kunywa.
Ndio.
Wewe mgonjwa anakuwa anapitiliza, si ndio?
Ndio.
Unapopitiliza dawa kwenye damu inapungua, kwa sababu kwenye dawa kwenye unapoingia kwenye damu unapokunywa, ukirudia unaendelea kujaza, si ndio? Kama unaweka risasi tu, si ndio?
Kujaza. Yeah.
Sasa kadiri inavyoenda kutumika na kuua vijidudu au na kuondoa maumivu, maana yake nguvu yake inashuka. Kwa unapoongeza dozi nyingine umeongeza nguvu. Kwa ukichelewa kuongeza nguvu, maana yake wale wadudu au maumivu
Na wenyewe wanapata nguvu.
Wanajipanga tena. Yeah.
wanajipanga tena, si ndio? Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo lazima unywe kwa wakati sahihi. Lakini pia dozi, kipindi cha matumizi. Unapewa dawa za kutumia siku 5, unakunywa siku 2.
Si
Mgonjwa anasema si ashapona.
Wewe unashapona.
nimeshapona.
Wewe bado hujapona. Ni wale wadudu tu wamezimia. Umeona? Wameanza kufanyaje? Yaani ni kama jeshi, si ndio? Jeshi linakuwa na watu wengi. Unaanza kuua hawa wa pembeni wa pembeni mpaka unakuja kukuta yule wa mwisho yupo katikati. Si ndio?
Yeah.
Kama wamezunguka hivi, unaua kwanza pembeni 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 mpaka unakuta yule wa katikati wa mwisho unamuua.
Yeah.
Sawa? Sasa
Au jeshi wanajifanya kwamba wapo kimya, kumbe wapo kimya kwa sababu ya kujipanga tena.
wanajipanga tena. Kwa hiyo sasa wewe unapoacha kutumia dawa zile inakuwa hivyo, lakini ukitumia dawa hizi zimepangiwa kabisa bwana, hii dawa hii ikitumika kwa siku 5 wale wadudu wote watakuwa wameisha.